Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni, na msanii Mbosso pamoja na msanii wa Nandy ambaye pia Nandy ameweza kumsign katika African Princess record label ya Nandy ambaye pia anaitwa Yammy. Ukumbuke Yammy ameweza kuwa akifanya vizuri sana, ama ngoma zake zikiwa zikifanya vizuri sana pale katika mitandao za kijamii, na pia tu sio kwa mitandao peke yake bali pia East Africa. Sasa hivi inaonekana kana kwamba wao katika mahusiano na Mbosso baada tu ya Mbosso kuweza kuachia video fulani pale wakiwa katika kitanda ama wakiwa katika mahaba. Ukumbuke tu katika hiyo video imeonyesha Mbosso wakiwa kitandani wakiwa wameweza kumlalia Yammy. Ukumbuke tu hiyo ni nyumba ya katika nyumba ya Mbosso, kitu ambacho pia ama video ambayo imeweza kupata reaction mingi sana mpaka kutoka kwa bosi wake Diamond Platnumz, pa Zuchu ama wasanii wenzake tu kutoka Tanzania. Watu wengi sana wakisema kwamba Mbosso na Yammy wanaendana kabisa. Ukumbuke tu ni hivi majuzi Mbosso ilikuwa inasemekana kwamba wanataka kufanya kazi na Yammy, lakini inaonekana hii yao ni zaidi ya kazi kwa sababu jinsi ambavyo Mbosso anamhandle Yammy ambaye pia ni msanii wa Nandy, anamhandle kimahaba vile, inaonekana wao katika relationship ambao pia iko deep, na kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza wengi ni jinsi anafanya kazi na Mbosso na yeye yuko katika record label ya African Princess pamoja na Mbosso yuko katika record label ya Wasafi. Kumbuke tu Nandy hajawahi kufanya kazi na msanii wowote wa Wasafi. Baada tu ya Harmonize kutoka Wasafi basi ndio aliweza kufanya kazi pamoja, lakini hajawahi kufanya kazi na msanii katika record label ya Wasafi. Na Yammy atakuwa msanii wa kwanza wa Nandy kuweza kufanya project na pia kuweza tu kuwa katika relationship na msanii wa Wasafi. Kumbuka tunapata story ambazo zinatrend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.